Mkoa umeelekeza kuhusu masuala ya mimba za utotoni. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna takwimu ambazo zinaonyesha tuna mimba za utotoni zipatazo 1591 katika mkoa wa Songwe. Lakini wilaya inayoongoza kwa mimba hizi ni Momba ambayo kuna mimba 959. Sasa basi, barua hizi zimeelekezwa kwa waheshimiwa wakuu wa wilaya, tunaomba tuzifanyie kazi ili kuondokana na mimba za utotoni. Wakati afisa elimu hapa anaeleza vizuri kuhusu mafanikio, lakini kuna ambao tunawapoteza kwa kupata mimba za utotoni. Definition ya mimba za utotoni ni ile mimba kwa sisi afya ya chini ya miaka 18. Hata kama huyo mtu ameolewa, ile ni mimba ya utotoni. Kwa hiyo tuwaombeni sana maagizo hayo yaliyotolewa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa yafanyiwe kazi. Lakini pia jambo la jingine ni wale waliotelekeza watoto. Tuna watoto 404 waliotelekezwa kwa takwimu tulizonazo, na tunaendelea kutafuta takwimu. Wanaoongoza kwa watoto hao waliotelekezwa ni Mbozi ambao wana watoto 180. Taarifa zote hizi, Mheshimiwa Mwenyekiti, zinapatikana kwenye ofisi zetu za ustawi wa jamii katika halmashauri. Tunaomba waheshimiwa wakuu wa wilaya muaccess taarifa hizi ili muende mkazifanyie kazi na kusaidia. Kama kuna mashauri kuweza kusaidia, kwa sababu wakati mwingine kutokana na uwezo mashauri haya wakati mwingine yanakuwa yanapigwa danadana.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.